Mheshimiwa Lugangira.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 58 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanzisha kitengo cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea chini ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania kwa ajili ya kuzitambua na kuzihifadhi nasaba za mimea ikiwemo mbegu za asili za mazao ya kilimo zilizopo nchini. Hadi kufikia Desemba mwaka 2022, sampuli 10,000 ya nasaba za mimea zimekusanywa kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini na kuhifadhiwa katika Benki ya Taifa ya Kuhifadhi Nasaba za Mimea iliyopo katika makao makuu ya TPHPA ya Arusha. Serikali imeanza kutekeleza taratibu za kuandaa mapendekezo ya kutunga sheria ya hifadhi ya nasaba za mimea ambayo itabainisha taratibu za kisheria za kuzitambua, kuzisajili, kuzihifadhi na kutumia mbegu za asili za mazao zilizopo nchini.
Mheshimiwa Neema.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa tayari ipo sheria za mbegu ya mwaka 2003 ambayo ilifanyiwa maboresho mwaka 2014, kwa nini serikali ianzishe upya mchakato wa kuleta sheria mpya badala ya kuongeza kwenye hii sheria ya mbegu iliyopo mwaka 2003 utambuzi wa mbegu za asili, kwa kuwa sheria hii inatambua mbegu za kisasa? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba naipongeza serikali imeanzisha hichi kitengo cha taifa cha kuhifadhi vinasaba za mimea ikiwemo mbegu za asili. Lakini tokea mwaka 2005, zaidi ya miaka 15, sheria ya National Plant Genetic Resource Act bado haijawahi kupitishwa. Kwa hiyo kitengo hichi kimsingi haina meno wala haiwezi kutambua wala kulinda mbegu za asili ikiwemo na hivi vinasaba na ikiwemo pia kulinda haki miliki ya mbegu zetu za asili.
Swali.
Je, serikali itaileta lini bungeni sheria hii ya National Plant Genetic Resource ili tuweze kuhakikisha kitengo hichi kinafanya kazi ipasavyo? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo amekuwa mfuatiliaji mzuri wa masuala haya, lakini swali lake la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba tumepokea wazo lake la maboresho ya sheria iliyopo, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hiyo sheria iliyouliza katika swali lake la nyongeza ni sheria ambayo ndio itakuja hasa kuja kuzitambua na vile vile kuzungumzia usajili wa mbegu za asili, ambao sheria hii, Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka hivi sasa ipo katika ngazi ya IMTC na tunaamini kabisa taratibu zinaendelea vizuri na sheria hii italetwa hapa bungeni ili iweze kupitishwa, na basi tuwe tuna sheria ambayo itakuwa inatambua, lakini vile vile ambayo itakuwa ina usajili mbegu za asili kama alivyosema Mheshimiwa mbunge.